Tana River was officially
Yes. Performed.
By Hassan Ali Joho.
Hassan.
Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri kutuletea fish landing site hapa.
Hii bandari ni kubwa, ukifika hapa jioni kufikia saa 10 mpaka karibu saa 7 usiku, hapa ni watu wamezagaa wanapima samaki.
Mimi naamini hii Kipini inaweza kuwa pahali pa muhimu sana katika mambo ya uchumi samawati.
Kumwezesha mwananchi huyu aweze kuwa na uwezo wa kuingia baharini akavue samaki alete, aweze kushurufu, aweze kuuza, aweze kuboresha hali zake na pesa ziingie kwa mfuko, maisha yaweze kuwa.
Na hapa serikali imetoa hii kandarasi ya milioni 151, 151 million. Sio pesa kidogo hizo, pesa mingi.
Zangu nyote, hamjambo nyote.
Tana River was officially
Yes. Performed.
By Hassan Ali Joho.
Hassan.
Mheshimiwa oye!
Yes, that's what I
It has the ground anyway.
Yes.
So you tell us what you can do.
Yes.
Baridi,
Dogo.
Hiyo majani itabadilika ikuwe mizizi.
In one month tutakuwa tumepanda karibu 1 karibu 6 to 1 million. Mzee Islam.
Mkoko una faida kubwa sana. Faida ya kwanza ni ya kutuletea hewa safi. Pili, inatuletea madawa. Ndani ya mikoko tuna madawa ya kienyeji mengi, na kutokea vizazi na vizazi tunatumia hayo madawa, kama mti unaitwa mkomafi.
Kupanda mikoko mimi najihisi kwamba niko salama kwa hali ya kimazingira.
Hii miti kando kuwa ina uwezo wa kulinda mazingira, pia ina uwezo wa kuboresha uchumi na kupatia watu hela mfukoni. So nataka my PS Betsy together with the county government muangalie mpango wa blue carbon so that hawa watu wapate pesa, miti hii izae pesa ziingie mifukoni kwa watu.
Forest cover ya Tana River ilikuwa 6%. Assessment inasema kwamba forest cover ya Tana River County imezidi 11%.